Watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wamevamia kituo cha polisi cha Staki Shari jijini Dar es Salaam na kuwaua watu saba wakiwemo polisi wanne na raia watatu na kisha kuvunja ghala la kuhifadhi silaha na kuziiba. Tukio hilo lililotokea jana majira ya saa 5 usiku si tu limeacha gumzo katika jiji la Dar es Salaam bali pia limeacha simanzi kwa ndugu na jamaa. Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la tukio, mkuu wa jeshi la polisi IGP Ernest Mangu anasema.
Nasikitika kuwapa taarifa kwamba jana usiku majira ya saa 5 majambazi walivamia kituo hiki cha Staki Shari na kupiga risasi hapa ambako waliua askari wanne pamoja na raia watatu.
Pamoja na kushindwa kutaja idadi ya silaha zilizoibwa, amesema jeshi la polisi halitawavumilia majambazi na uchunguzi wa kuwabaini tayari umeshaanza.
Tukio hili ni la kusikitisha, halikubaliki na lazima tuchukue kila hatua kuwapata hawa waliohusika. Mtakumbuka iliwahi kutokea tukio kama hili Ushirombo, walivamia kituo kama hichi na ilisababisha pia mauaji kwa askari. Sisi hatutachoka, tutaendelea kupambana nao na tutahakikisha kwamba tutawapata.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mecky Sadiki alikuwa na haya ya kueleza.
Tanzania tumezoea amani. Watu wengine hata majirani wanaposikia sasa Tanzania nako hata vituo vya polisi sasa vinavamiwa, kwa mfano hii Staki Shari nadhani kitakuwa katika muda mfupi tu kitakuwa ni kituo labda cha tatu cha nne kuvamiwa katika wakati mfupi sana. Haikuwa kawaida. Hawa watu si wa kawaida, lazima tuwafuatilie, na hawawezi kufuatiliwa na jeshi la polisi peke yake au na vyombo vya usalama, ni sisi wa Tanzania wote.
Mwanaharakati wa masuala ya siasa na jamii Mahimbo Kaoneka amelitupia lawama jeshi la polisi kwa kuonyesha ulegevu wa kukabiliana na utekaji wa vituo vya polisi unaoendelea kote nchini.
Kwa hiyo hii liwe funzo kwa mkuu wa jeshi la polisi kwamba kuanzia sasa vituo vya polisi viwe na ulinzi kama vile tunavyoona kule jeshi la ulinzi. Ukifika jeshi la ulinzi utakuta askari saizi ana bunduki amesimama. Ukifika usiku unamkuta askari jeshi ameweka bunduki yake begani, huko tayari kwa mapambano. Lakini jeshi la polisi utaona chochote. Utakuta tu amekaa. Wengine unaweza kukuta amelala juu ya meza.
Ni mfululizo wa matukio ya uvamizi wa vituo vya polisi ambapo tayari IGP Ernest Mangu ametoa taarifa ya awali ya tukio hili, lakini idadi ya silaha zilizoibiwa bado inabaki kuwa kitendawili, ambapo IGP amesema taarifa rasmi ya idadi ambazo zimeibiwa itatolewa hapo baadaye. Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha Staki Shari ni Katare Mbashiru, Mwananchi Digital.